La tatu ba leo, samahani, leo hii kikapu cha mama kimejaa dagu. Tambua mbinu au tamathali ya usemi inayotumika katika dondoo hili, alama 2. Kwa kurejelea tamthilia nzima, toa mifano ya mbinu uliyoitambua. Kwa hivyo mbinu ambayo iko pale ni mbinu ya jazanda au sitiari. Sara amefarijika kwa kujaliwa watoto baada ya kusemwa na watu. Na jinsi ambavyo jazanda au sitiari imeonyeshwa kwenye kitabu, kwanza ni rangi, tena rangi ya mwisho ya kinachonolewa. Yaani hapa ni matokeo ya walioyapitia Sara na Yona. Pia ukurasa 14 utapata hata kusaidia kupiga makasia chombo kinachopungukiwa upepo. Hapa kazi zinapowalemea wake zao hawawezi kuwasaidia kufanya kazi za nyumbani. Kurasa 14, mtu tayari ana kilema kikubwa. Yaani wanaume hawawezi kujifanyia mambo wenyewe. Kurasa 16 kuna ile jazanda ya ni maji ya mbizi, yaani ni ndefu. Kurasa 26 ni mbumbumbu wa kutupwa, yaani ni mvivu na sio mwerevu masomoni. Kurasa 32 mpaka aliangushe windo, yaani mpaka afanikiwe. Kurasa 41 mifuko inazidi kuwa kigonda. Ukurasa 41, yaani kuendelea kufilisika. Hawezi kugeuka kulisifia usiku na kulidharau mchana. Yaani hawezi, yaani anaienzi ndoa yao na kuheshimu mumewe. Kuwa mbegu, ukurasa wa kwanza. Yaani hapa mbegu ni bintiye Sara. Mvua imefanya ugeni, ni imeadimika. Chuma ya reli, yaani ni ana upevu wa akili. Yamegeuza Sara ngoma. Yaani maradhi hayaachi kumwandama nani? Sara. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.